Guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kwanza kabisa nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kushika alama kengele ili uwe pamoja nami katika video zangu mbalimbali kuhusiana na elimu, maisha, tiba asilia pamoja na urembo. Leo nimekuletea somo zuri sana, jinsi gani utakavyoweza kutumia mmea ama mti wa mnyaa katika tiba asilia ili uweze kutongozwa. Kwa wewe ambaye hutongozwi, pia uweze kuwa na mvuto katika biashara yako, kuzuia chuma ulete na mambo mengine mazuri kabisa kuhusiana na mnyaa. Mnyaa huu hapa kama unavyouona, wengi wetu tunaofahamu kama fensi ya mnyaa au maua ya mnyaa, lakini pia mbegu zake hizi hapa kavu kama unavyoziona hizi, na pia kuna mbegu zake mbichi kama hizi hapa. Hii mbegu mbichi hii hapa nimekuletea tu kukuonyesha kwamba mnyaa kama mnyaa unapokomaa basi huwa na mbegu hii hapa, mbegu mbichi. Hii mbegu mbichi hii ndiyo inayotoa mbegu hizi hapa. Hizi ni kavu, yaani baada ya kukauka hutoa mbegu hizi hapa kavu. Katika tiba asilia tunatumia mbegu hizi hapa kavu na si hii mbichi. Pia katika tiba asilia mnyaa kama mnyaa huu hapa, nadhani ushauona, huu hapa mti wa mnyaa ni mzuri sana katika tiba asilia kwa mambo mawili makubwa kabisa. Jambo la kwanza ni kutongozwa kwa wewe ambaye hutongozwi. Kuna mtu atajiuliza kwamba hivi kuna mtu ambaye hatongozwi? Ni kweli kabisa kuna mtu ambaye hatongozwi. Kama wewe unatongozwa ama una mpenzi ama una mume, mpende mume wako, muheshimu mume wako na kumjali sana, au muheshimu mpenzi wako na kumjali sana. Kuna watu ambao wanatafuta hiyo nafasi lakini hawaipati kabisa. Kuna watu ambao wanatafuta nafasi ya mume lakini hawaipati kabisa. Hawatongozwi na watu wenye maana na watu wenye malengo yao. Pengine wanaweza kutongozwa lakini wakatongozwa na watu ambao wanawapotezea muda, wanawapotezea malengo yao, wanawapotezea kila kitu kwa sababu tu hawana mvuto, hawana ile bahati ya kupata mtu ambaye anampenda. Sasa basi, mmea wa mnyaa ama mti wa mnyaa katika tiba asilia itakupa wewe mpenzi, itakupa wewe kutongozwa na mtu ambaye ana malengo mazuri na wewe, ambaye mtapanga maisha na kuanza maisha yenu bila wasiwasi kabisa. Jinsi gani utakavyoweza kufanya, utachukua mbegu zako hizi mbili kama mimi nilivyochukua hii ya kwanza na hii ya pili. Pia ni mbegu tu, hautochukua haya majani. Haya majani nimeleta tu kama kukuonyesha kwamba huu ndio mmea wenyewe tunaotumia, lakini pia hii mbegu nimetumia kukuonyesha kwamba mbegu zake huwa za hivi, zinatoa kama hivi, kwa sababu ningekuja tu na hizi mbegu hapa na niseme zinatokana na mmea wa mnyaa, kuna ambao wasingeelewa, kwa sababu kila binadamu ana uelewa wake, tuna uelewa tofauti. Kuna mtu ambaye ningekuja na hizi mbegu mbili angenielewa, na kuna ambaye hatonielewa kabisa kwa sababu haufahamu huu mti wa mnyaa. Hivyo naweza tu kuzitoa pembeni kabisa ili kukuonyesha ni zipi tunazotumia. Mbegu zenyewe ni hizi hapa, mbegu hizi hapa za mnyaa. Baada ya kupata mbegu zako kama hizi mbili, kwa wewe ambaye hutongozi kabisa ama unatongozwa lakini na watu ambao hawatakuwa na malengo na wewe, ni watu ambao wanakupotezea muda na unahitaji kupata mpenzi, mume ambaye mtakuwa wote kwenye maisha yenu yote. Utachukua mbegu zako hizi mbili, utazitumbukiza katika maji yako ya kuoga kwenye ndoo. Tumia ndoo, utatumbukiza pale kwenye ndoo, kisha utaoga mwili wako wote. Baada ya kuoga, hizo mbegu mbili hizo utazitia katikati ya maziwa yako. Kwa wewe ambaye ni mwanamke, wewe naongea na wewe, utatia katika maziwa yako. Hii dawa ya kutongoza inahusiana na wanawake. Kwa hiyo naongea na mwanamke mwenzangu ambaye hutongozi wala kupata mwanaume ambaye ana malengo mazuri na wewe. Utatia katika maziwa yako, utakuwa unatembea nayo hiyo, utatembea nayo tu. Utakapokuwa nyumbani basi unaweza ukavua sawa, lakini utakapooga sasa, unatoka katika shughuli zako mbalimbali nini, utatia hiyo mbegu katikati ya maziwa yako. Yaani inamaanisha mbegu hii itabanwa na maziwa yako, katikati ya maziwa yako hapo. Kisha utatembea zako, utaenda zako na shughuli zako kama kawaida. Unaweza kuitoa usiku wakati unalala sawa. Yaani utatongozwa na utatongozwa na mwanaume ambaye ana malengo na wewe, ambaye atakupenda Kweli. Lakini pia mbegu hii hii ya mnyaa inaweza ikawa ni mvuto wa biashara yako kupata wateja, pia huzuia chuma ulete, huzuia vitu vibaya katika biashara yako, jicho baya. Kila mtu ana mbaya wake. Kuna mwingine hapendi maendeleo ya mwingine, hapendi mafanikio ya mwingine. Kwa hiyo utatumia mbegu hii hii ya mnyaa kama unavyoiona hapa. Utaifunga katika kitambaa cheusi. Baada ya kuifunga katika kitambaa cheusi, utakwenda kuweka katika drawer yako ya biashara, ama kama unatembea na apron ya biashara yako, yani ya kuhifadhia hela ama wallet, yani chochote kile ambacho kinafanya kuhifadhi hela ya biashara yako, basi utakwenda kukiweka kitambaa hicho cheusi kilichofungwa mbegu ya mnyaa, na itakufanya wewe kuzuia chuma ulete na mambo mengine mabaya katika biashara yako. Hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia mbegu ya mnyaa. Na utakapofanya hivi, ufanye kwa imani kabisa, yani utafanya kwa imani kwamba unaamini mambo yako yatakuwa mazuri, mambo yako yatakuwa safi, mambo yako yatakuwa vizuri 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 kabisa. Nikukumbushe tu kusubscribe kwenye chaneli yangu ili unapata vitu vizuri kuhusiana na tiba asilia, urembo. Na kama umependa video yangu, basi usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.